Benefit. Mimi nasikia kuna vijana wa Tugen, wa Pokot na wa Marakwet wezi hata wameform WhatsApp group. Administrators moja Tugen, nyingine Marakwet, nyingine Pokot. Wezi. Hao wapigani kuiba tu, wakiiba wanaja nyinyi mkipigana. That now mambo ya voluntary disarmament nataka kuiweka kando. We are now to go to forceful disarmament. That's why we are headed now. Tutakuja tunadeclare kama Arror tunasema disturb the area, tunaifunga, tunamwaga askari hapo. Lazima watu watoe bunduki. And luckily we have some information about nani yako na bunduki, nani yako na bunduki. So now the next stage ni hiyo. Maana wakati tumesema voluntary disarmament, watu wajaleta bunduki, on the contrary, hata wale ambao kwa na bunduki wameenda kutafuta bunduki na kununua bunduki. So we are going to disarm people. Kama kutaweka NPR, will now do that. Tusikuwe na bunduki ya serikali katika kijiji na pia kuna bunduki haramu katika hiyo kijiji. We'll send the village first, then now bring government firearms there. Kama ni kuleta NPR tutaweka wakati huo, wakati wa kusanitize. So that's where we are headed. Na wakati hiyo disarmament itaanza ndio kutakuwa na kilio because that's what we've been avoiding. I've been avoiding. Kwa sababu mtu aikwamilia bunduki na unajua ako nayo. It's against the law. Utakuja askari akikuja kwako na anajua mbeba bunduki. You are armed and dangerous. Atakuhandle hivyo. That's where our people want us to go. As a direction we've agreed we'll go because we have accepted the invitation to come and carry out forceful disarmament. Zile mashule ambazo zimekulia zimefungwa, bwana Omar, hii area hii ya Arror yote hiyo na mheshimiwa amesema hapo. Hizo mashule zipewe askari. Please. Bwana Lumumba, hiyo siku zipewe askari. Hapa there's no compromise on that one. Yeah, because shule watoto wanafanya mtihani in March. How can they be sitting at home? How can they be sitting at home? Tuweke askari hata kama ni kuchunga shule sichungwe, watoto waende wapi? Waende kwa shule. Na mwalimu walimu wasiogope ogope, we're going to have proper security in those schools.